Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Tuko mkoa wa Arusha. Tulikuwa Kilimanjaro, sasa tumerudi tuko Arusha. Kama unavyofahamu, Spruce TV Online ipo kwa ajili ya kukupa wewe habari nzuri ambazo wewe unafaa kuziona na kuzitazama na kuzisikia. Leo tuko Arusha, tuko na dada yetu hapa. Unapaswa kufahamu nini tumekuja kukifanya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa mzima?
Niko poa kabisa.
Hebu niambie. Ili jina lako ni gumu sana ambao unashindwa kulitamka. Umesema unaitwa nani?
Anaitwa Elizabeth John Tarimo, jina maarufu MC Manka Kinabo.
Kwa nini umekuita MC Manka Kinabo?
Mimi ni MC. Yeah. Ni MC, lakini kuhusu Manka Kinabo nimekuwa nikisumbuliwa mara nyingi ninapokuwa kwenye location au ninapokuwa nafanya mambo yangu.
Ndio. Ndio.
Nakuta nakuuliza wewe ni kabila gani? Sasa ili kuepusha hivyo vyote basi nikawekea tu Manka Kinabo. Kwa mtu akisikia Manka najua ni Mchaga, hana haja ya kuweza kusema aulize tena.
Manka, hebu niambie safari yako ya sanaa mpaka hapa ulipofikia ilikuwaje mpaka uko hapa?
Kwa kweli sio safari rahisi. Ni ngumu, ina vitu vingi, mambo ni mengi sana ya kuzushiwa, mengine hivyo kama hivi mpaka mnaona waandishi wa habari mnatufuata hivyo.
Lakini si inawezekana kaya na ukweli? Siku zote kinachoongeleka si huwa kinaweza kikaa kina ukweli.
Siwezi kusema kwamba ni ukweli au ni uongo, lakini ninachojua kwamba mtu yoyote ukishakuwa ni maarufu, skendo ni nyingi sana mtandaoni.
Lakini nikuulize Manka, hizo skendo ni watu wanaziweka ama ni wewe mwenyewe ndo unazifanya? Sababu kama kuna jambo baya umelifanya, si watu watalitangaza tu.
Kwa mfano unaweza kukuta labda mtu anakuona tu kwenye mambo ya kawaida unayoyafanya, sawa, lakini akifika pale kwenye jamii anabadilisha tu.
Kwa mfano.
Kwa mfano kama skendo mnazozisikia mtaani hizo si za kweli. Kwa kweli, yani mimi kama mimi sijawahi wala sijawahi kuwa na mahusiano na Rich Mavoco kwa kweli.
Sasa mtazamaji, kuna uwezekano walisikia ama aliambiwa kwamba wewe ulishakuwa na mahusiano na Rich Mavoco. Na siku zote linaloongeleka Manka linaweza likawa na ushahidi mkubwa. Wewe unawaambia nini ndio wasiamini kama ulikuwa una mahusiano na Rich Mavoco? Ama kuna uwezekano mlishakutana sehemu? Ama waliona ukinunuliwa vinywaji, waliona labda kwenye show yake ukaenda. Hem, tuambie ukweli hapo. Kuna kitu kimejificha hapa Manka.
Kwa kweli ni kuna siku moja tu ambapo niliona show yake hii ambayo alikuwa amefanya sehemu ambayo ya kawaida sana, sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliongea tu kwa sababu watu walikuwa na comment, wengine wanasema hakupaswa kufanya hivyo, yeye ni star. Kwa hiyo mimi yani kwa ile comment niliyotoa kumtetea, na labda ndio watu wakapata hapo chance, lakini mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Una ushahidi eh? Ama una
Kwa kweli mimi wa Tanzania tu waelewe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili na ninafanya kazi zangu za kijamii ambazo zinanikutanisha na watu wengi. Kwa hiyo swala la kusema mnitengenezee skendo kwa kweli sio zuri.
Okay, umesema wewe ni mtumishi na unaimba nyimbo za Injili. Unawezaje kuweka utaratibu wa hizi comedy unazofanya na swala lako la uimbaji? Unajipiaje muda hapo? Na hapo hapo tayari ulishatuambia kwamba wewe hawa waimbaji hao wanaimba Bongo Flava pia tayari bado una urafiki nao. Hebu tufafanulie.
Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani, mara kigeukapo hufanikiwa. Kuimba nyimbo za Injili ni huduma ambayo ninaifanya, lakini comedy ni kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Ndio.
Na ndio maana siogopi kuonekana mtandaoni nikiwa kama labda chizi fulani hivi, nikiwa naonekana huko mtandaoni sometimes namlilia Shirima, unaona eh? Kwa hiyo yani kuonekana kule hakumaanishi kwamba mimi ninaweza nikashindwa kumtumikia Mungu. Mimi namtumikia Mungu tu.
Je, majirani na ndugu zako wanakuchukuliaje ukiwa wanaona unafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja?
Na niseme tu ukweli ni kwamba kufanya vitu vingi inasaidia. Kwanza huduma, kama huduma. Huduma ni kitu ambacho mtu anakifanya bure, sawa eh? Kwa hiyo yale malipo ambayo yanatokea, mfano kama labda mchungaji amekualika akakupa labda 50,000 au laki, ile sio malipo. Yale ni sadaka tu ambayo ameamua kufanyaje kutoa. Na kuna wakati mwingine unaweza ukaalikwa na mchungaji asiweze kufanyaje kukupa. Kwa kama nisipofanya kazi zingine za kujitoa, aidha kutangaza kipawa changu, kufanya shughuli nyingine za kijamii, nisipojitoa hivyo, ina maana kwamba nitafika mahali pa kufanya huduma yangu kwa njia ya manunguniko.
Ndio, ndio. Ndio. Nikuulize swali la kizushi. Huwa naamini siku zote mwanadamu yote aliyekamilika huwa anafaa kuishi na mtu ama kuto kuishi na mtu. Lakini Biblia inasema kwamba mtu yote aliyekamilika inafika wakati anafaa kuwa na mtu ndani. Iwe jinsia ya kike ama jinsia ya kiume, inamaanisha kuingia kwenye mahusiano. Wewe hizi kazi zote ambazo unazifanya wewe hazina changamoto zote kwenye mahusiano yako ama inaendaje hapo?
Kwanza mimi sina mahusiano.
Ha?
Mimi sina mahusiano.
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Mtazamaji, tuko na Manka. Yeye anasema hana mahusiano. Je, atatuhakikishia vipi tufahamu kama hana mahusiano? Manka, mbona hapo kidogo kama unaniingiza baridi?
Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na mume, nimezaa naye watoto watatu na ametangulia mbele ya haki.
Ndio. Pole.
Asante. Kwa baada ya hapo sikuona kwamba kuna haja ya mimi kuwa kwenye mahusiano, maana sijaona mwanaume yote anayeweza kufanana na mume wangu.
Ndio kweli.
Lina ukweli kabisa.
Hii kazi yako sasa una manage vipi? Yani kwamba tunafahamu kabisa kwamba swala lilitokea ni sawa. Na je, si ulikuwa na ndoa?
Nilikuwa na ndoa ndio.
Na ndoa ya Kikristo, lakini kwa bahati mbaya ikawa hivyo mzee. Kwa hiyo wewe unasema saizi una mahusiano?
Sina mahusiano.
Okay, kuacha uigizaji na kuacha swala la uimbaji, kuna kazi gani nyingine unaifanya tofauti na hizo mbili?
Mimi ni mfanyabiashara ndio.
Mfanya biashara wa nini sasa? Sio mtazamaji anataka kufahamu.
Nauza vinywaji,
Ha? Sasa Manka, wewe ni mwimbaji, wewe ni comedy, unauza vinywaji sasa. Mbona hapo unauza vinywaji vya namna gani?
soft drink.
Soft drink kama soda nini?
Yes, soda, maji hivyo.
Na mbona kama niliona tangazo lako unadili na mambo fulani fulani hivi ya watu kuishi sijui na nini, mbona hapo unanidanganya? Mbona hutaki kufunguka uwe wazi?
Ukweli ni kwamba mimi nimeshawaeleza ukweli waandishi wa habari. Mimi ni mwigizaji wa filamu za Tanzania, ni comedian, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ninadili sana na marriage counseling. Sawa.
Kweli.
Kwa hiyo ninakuwa nikisimamia zile kufundisha mafundisho ya ndoa, kwa sababu haimaanishi kwamba kwa sababu siko kwenye ndoa nishindwe kufanya hiyo marriage counseling.
Watu wakiachana huwa unawaambia mrudiane, wakisumbuana unawaita, hapo umekosea, hapa ishi na huyu vizuri.
Lazima utoe ushauri. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe katika kazi yako ya kufundisha ndoa unafikiri kati ya jinsia ya kike na kiume ipi yenye shida sana?
Uwezi ukasema kwamba jinsia ya kike na kiume labda mmoja ndio mwenye shida, hapana. Wote kulingana na malezi ambayo amelelewa. Kuna mwingine amelelewa hivi, mwingine naye akalelewa hivi. Wanapokutana pamoja, kwa sababu hawajalelewa pamoja, kinachopaswa ni wale watu kuchukuliana kama walivyo.
Na kesi nyingi ambazo zimekuja kwako ni wamama tu ndio wanaleta kesi nyingi ama ni wanaume?
Mara nyingi ni wamama, wanaume ni mmoja mmoja.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanaume ndio wanakosea sana.
Hapana, simaanishi hivyo, ni kwamba wanawake wengi hatuna uvumilivu.
Kumbe.
Yani uvumilivu kwa wanawake hatuna. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwanamke kuyatoa mambo yake nje ili kupunguza mzigo.
Kipigo kidogo kibao kaja. Anakwambia Manka, unaweza utanisaidiaje hapa? Mume wangu anipige kibao. Sasa mfano mimi sasa ndo hakika nimekuja nikakwambia bwana mume wangu leo kanitandika kibao. Wewe unafanya fanya vipi mpaka kurudisha hayo mahusiano?
Cha kwanza mimi nitaangalia ni kwa sababu gani umepigwa kibao. Kwa hiyo kama kuna sababu ya wewe kukosea ukapigwa kibao, basi mimi nitalirekebisha lile. Kama ni wewe umekosea nitakurekebisha tu kwamba ukae vizuri ili mambo yakae sawa.
Mtazamaji wa Spruce TV Online, umesikia dada hapa, yeye pia kuacha kuwa mwigizaji, pia anafanya biashara ya vinywaji. Pia wewe ambaye uko nyumbani kwako kuna tabu kidogo ya ndoa, yeye anaweza kukusaidia wewe kuhakikisha unarudi kwa mume wako ama unarudi kwa mke wako. Tunafahamu sana shida kubwa ambayo iko duniani kuacha njaa, pia mapenzi yanasumbua sana wanadamu. Hicho ndio kilio kikubwa sana. Sasa dada hapo utapata namba zake zinapita hapo chini, utampigia. Yeye anaweza kukushauri na kukuambia ufanye nini. Kwamba bwana umeachana na mume wako, atakwambia unafaa ufanye 1 2 3. Hata kama umepigwa, yeye ana uwezo wa kukuita kukwambia bwana iko hivi na kaenda kwa mume wake. Sasa ijalishe umepigwa kiasi gani, lakini utamfuata. Maana tunaamini pia ukiumwa unaenda kwa daktari, unapewa matibabu na unaambiwa rudi kesho. So yeye atakuhudumia kile unachotakiwa na jambo litakuwa sawa. Manka, umesema yeye ni mtu wa comedy.
Abe.
Comedy zako unazifanya kwa namna gani?
Mimi natumia lafudhi ya Kichaga.
Hebu kidogo mtazamaji anataka kuona, hebu niambie unaigiza igiza vipi hapo?
Wachaga wote nshoni robo robo kumenoga. Acha Mungu sikufichi, hii ndio robo eh.
Bado kuna hebu rudia tena mtazamaji. Wale Wachaga wote mnasikia sauti yenu hii. Huyu ndo anaitwa Manka. Hebu arudie tena upate. Hebu nifanyie kitu kingine kizuri zaidi. Hicho ni kizuri, hebu awamshe Wachaga wakusikie.
Shirima, kwa kweli nilikosea, lakini ninakuomba Shirima wangu turudiane. Kweli Shirima, mimi ninakupenda. Kokote ulipo tambua ya kwamba Manka Kinabo ninakupenda baba. Njoo baba, tuendelee kula masuti, njoo tuendelee kula mandisi, njoo tufakamie baba. Ndizi zimejaa hapa Rombo. Unamwashia nani Shirima?
Wewe Shirima uliokuwa mashati, uliokuwa useri, naona unasikia. Hebu kuja umfuate Manka yuko huko anapata shida. Kuna hii moja niliona hii ulisema, hii sikumbuki vizuri, sema sijui kaniangusha, kanitia mtama. Hivi nasemaje hii?
Shirima, mimi kwa kweli tangu ulivonkata mtama pale mgombani kwa Mario, sijawahi kuwa na mwanaume mwingine. Ninakuomba Shirima uje jamani, nimekumbuka. Njoo na mkate baba, ulinkata mtama ukanipa maneno matamu mazuri, lakini uliporudi Dar es Salaam hukukanyaga tena hii ardhi ya Rombo mpaka leo baba.
Ndugu mtazamaji wa Spruce TV Online, hii ni burudani tunaipata kutoka kwa Dada Manka. Huyu ndio msanii kweli, tunaona kipaji chake. Sio yule mtu anasema mimi ni msanii, naimba comedy, nafanya comedy, lakini hawezi kufanya kitu. Dada anatuonyesha namna anavyofanya kazi yake ya uigizaji. Tumemsikia vizuri na hiyo kazi yake nyingine ambayo yeye anaweza kukushauri wewe. Manka, hebu unawaambia nini hao wasanii ambao kwa sasa hivi wanakuja kwenye game?
Abe. Cha msingi ni kukaza na kujiamini kwamba kwenye sanaa kuna changamoto nyingi. Wakikutana na maneno ya kuwavunja moyo wasikate tamaa, wajipe tumaini ya kwamba wanaweza, kwa sababu kipawa wameshatambua kwamba wanacho, basi wakitumikie kipawa, wasimtumikie mwanadamu.
Ndio. Lakini sasa hivi si wazazi wengi wanaona kama sanaa ni kitu cha uhuni.
Sanaa imeonekana kama kitu cha uuni kweli, kwa sababu ya vitu ambavyo wasanii wanavifanya. Yaani wasanii tumekuwa tukifanya vitu ambavyo hata mavazi ambayo mara nyingi tukivaa sio mavazi ambayo yana hayana heshima kwa kweli.
Heshima.
Kwa hiyo inafika mahali mtoto ukimwambia mzazi kwamba nataka kuwa msanii au nataka kuimba mziki au nataka kuigiza, anaona kama vile unapotea. Lakini mimi niwaambie wazazi ya kwamba swala la kuporomoka kwa maadili ni kwa mtu binafsi na si kwa wasanii wote.
Okay, unawaambiaje watazamaji ili wakufuatilie wewe na waone kazi zako kwa social media? Unapatikana kwa Facebook, kama Twitter, kama Instagram, unapatikana kwa jina gani?
Facebook utaandika MC Manka Kinabo. No. Facebook utaandika Manka Kinabo.
Ndio.
TikTok utaandika MC Manka Kinabo. Instagram unaweza ukaandika Manka Kinabo, lakini bado page ya Instagram niko chini ya mtu inamilikiwa. Kwa hiyo nipo chini ya mkataba. Kwa hiyo vitu vinaruka kule ni vya kwangu ndio, lakini pasenti inaingia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama ukitaka kwa ajili ya kumfaidisha Manka Kinabo, basi unaingia pale TikTok na YouTube. Na YouTube utaandika MC Manka, utakutana na nyimbo usiwaseme vibaya watumishi wa Mungu, utaikuta kule.
Ndio.
Utakuta wimbo mwanamke shujaa, utaukuta kule. Utakuta kuna matumaini, nyimbo ni nyingi zilizopo kule. Kwa hiyo ukiandika MC Manka Kinabo pale YouTube utaniona. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Mtazamaji, amesema anaitwa Manka Kinabo. Ukiingia kwa YouTube account, andika hilo jina ambalo amekwambia, utaona kazi zake. Lazima wasanii wanasaidiwa, wanatakiwa kusapotiwa, ndio kazi zao ziweze kuinuka, zifanyike kwa nguvu zaidi. Manka, mimi nimefurahi sana kwa ajili ya kufanya kipindi na wewe na nimeshukuru kwa kunipa nafasi yako na kuacha hiyo uigizaji.
Asante.
Tumeona mtazamaji atazo huyu tumeona ameigiza, amefanya comedy na ni mwimbaji. Mbona tujasikia hata kipande cha sauti kidogo ndio mtazamaji ajue kama ni mwimbaji? Maana kuna wachungaji pia wanakuona wengi, unawezekana wakataka kukuita kidogo ukaimbe. Hebu patie ka kitu kadogo ndio watu wajue kwamba wewe si comedy tu, hata uimbaji upo.
Usiwaseme vibaya watumishi wa Mungu utapigwa. Usiwanyoshe kidole walioitwa na Mungu. Heshimu mafuta yao, wameaminiwa na mbingu. Usipigane nao, wanapiganiwa na Mungu hao.
Safi sana.
Ipo nyingine, mwanamke shujaa, na hiyo ni mpya.
Hiyo ya mwanamke shujaa tupe kionjo kidogo.
Mwanamke shujaa tena mwenye hekima, yuko wapi jamani? Mwanamke jasiri na Amani. Mwanamke anayetambua wajibu wake ni faida kwa jamii.
Unasikia we mwanamke?
Mwanamke anayetambua wajibu wake ni faida kwa taifa. Kanisa linamuhitaji mwanamke kama huyo. Oh, mwanamke huyo ni nani?
Huyu ndio Manka Kinabo. Watu wengi wanaweza wakasema ni mpako ni kweli huyu ni mpako mafuta, lakini sio yule mpako mafuta ya Baby Care. Watu wengi wanakuambia huyu ni mtumishi mpako mafuta ya Baby Care. Hapana, huyu ni mpako mafuta yale yenyewe, ndio maana ana huduma kubwa ya kuimba. Manka, mimi nimefurahi sana na nimeshukuru sana Spruce TV Online kwa kufanya interview na wewe kwa huu mkoa wa Arusha.
Abe. Asante. Karibu tena.
Sawa, na hii hebu niambie hii saruni tuliokuwa hapa ni saruni ya aina gani? Nimeona kuna mheshimiwa yuko pale anafanya kazi yake pale. Hii hebu tuambie hii saruni ni
Hapa panaitwa Njiro Smart Nails, na hapa ndipo ambapo napata huduma ya kutengenezewa kucha zangu. Na kama hivyo naona wateja wengine wanaendelea kutengenezewa kucha zao. Kwa hiyo mimi hapa mlipokuja mmenikuta niko hapa kwa ajili ya kutengeneza kucha.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hapa mliponikuta ndipo mnapoanzia.
Kwa mfano sasa mtu anatokea mjini anataka kuja kutengeneza kucha hapa. Hebu muelekeze akitokea mjini anapanda gari za wapi?
Kama yuko na private anakuja moja kwa moja mpaka ananyoka na hii barabara ya Njiro. Akifika Tsunami anaulizia Engutoto Kaush. Kwa anaingia Kaush anaikuta saluni hapo hapo. Lakini kwa ambaye anatumia usafiri wa jumuiya anapanda daladala, anafika mpaka Kilombero ambapo ndo kuna daladala zote. Anapanda daladala ambayo inaelekea Njiro, anawaambia wamshushe Tsunami. Mbele kidogo ataliona bango lililoandikwa Engutoto Kaush. Kwa hiyo ataona kibao kinapomwelekeza kwamba Engutoto Kaush iko wapi. Ataona geti lenye rangi ya kijivu.
Ndio.
Hilo geti ndio moja kwa moja linaelekea Kaush. Kwa akifungua hapo geti tu mlangoni atawakuta Njiro Smart Nails, na wanatengeneza kucha vizuri kwa kweli.
We dada ambaye uko Arusha mjini, uko Moshi, uko wapi, utakapokuja Arusha njoo hapa, utapata huduma yako ya kucha kuwa sawa. Mimi naamini hakuna mtu mwenye kucha mbaya, awe wa kiume awe wa kike. Ukitaka upendeze, mtu akikuona vidole vyako vinang'aa, njoo hapa. Hapa kuna wataalamu ambao wanajua kusafisha kucha zako ukarudi kuwa kama mtoto, si ndio?
Ndiyo kabisa, ni kweli kabisa.
Hata yule ambaye amezeeka akitengeneza kucha zake zinakuwa sawa.
Sio kucha tu, wanafanya kila kitu.
Sawa, nimeshukuru sana. Ni ndugu zetu pia nao tunafanya nao shughuli zetu. Spruce TV Online. Nifuate wiki ijayo tutaendelea tena.